Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Daktari Tulia Ackson Mwansasu kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ameikabidhi shule ya sekondari ya Bujela iliyopo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa baada ya shule hiyo kuezuliwa na kuta zake kubomolewa na upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa.
Mimi kama sehemu ya hii jamii ya kata ya Bujela nitajaribu kutoa vitu vichache vilivyoko hapa. Sisi tutaleta mabati ya kuwezeka hili jengo, na kwa kuwa vitu vingi vimeorodheshwa hapa, upande wa mabati tutaleta, lakini pia kwa ujumla hicho ambacho tutakileta tutachangia hapo milioni 5. Yale yanayosalia naamini mkuu wa wilaya na mkurugenzi wataweza kuyafanyia kazi. Alafu hayo ambayo wameathirika wananchi na hizi shule zingine, basi ni waombe wananchi wale ambao hawakuathirika sana kama wenzao, tuendelee kufanya kazi pamoja ili tuhakikishe kwamba shule yetu inakuwa katika mazingira mazuri ya kuweza kuwapokea wanafunzi mwaka 2018, lakini pia hawa wanafunzi ambao wanaendelea hapa na mitihani waweze kufanya kwa utulivu.
Daktari Tulia amesema kwa sasa tathmini ya uharibifu uliotokana na mvua hiyo inaendelea kufanywa na viongozi wa serikali, hivyo aliwasihi wananchi kuwa watulivu.
Nichukue fursa hii kuwapa pole sana, na naamini hili litaisha salama tukishirikiana pamoja, na sisi tunaanza kwa huo mchango wetu, alafu mkuu wa wilaya na mkurugenzi naamini watamalizia hapo pengine, na wakati hiyo tathmini nyingine ikija, basi wataendelea kutujulisha sisi kama wadau na kuona namna moja ama nyingine ya kufanya nao kazi.
Vyumba vitatu vya madarasa pamoja na jengo la maabara vilizuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa wakati wanafunzi wakiendelea na masomo darasani, huku kaya sita za wakazi wa kijiji cha Nsongola zikikosa mahali pa kuishi baada ya nyumba zao pia kubomolewa.